Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemwona huyo? Mimi sitaki kuwauliza Waislamu na wauliza Wasabato. Tunaenda alivyotaka. Amesema tafsiri ya dini manake ni njia. Nakubaliana na wewe. Amin. Wapi ametoa aya Ukristo ni njia? Mimi nakubaliana na wewe, hakuna anayepinga tafsiri ya dini maana yake ni njia. Wapi aya umetoa? Wamenukuu na chaneli linarusha duniani, wanasoma kwamba Ukristo ni njia. Sasa sikiliza, nyinyi si mmesikia amesema dini ni njia? 626 Qur'an
Naam, 626 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ni nini? Ndiyo takbir. Sasa wapi aya na huu Ukristo ndiyo njia ya Yesu?
Hakuna.
Eti anakuja hapa yaani katika watu newahurumia hakuna kama Wasabato. Nakwambieni kabisa, tena mnafika mpaka mnampinga Yesu. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
ambayo ni Jumamosi, na siku ya Sabato,
na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
na siku ya Sabato akafanyeje? Yesu siku ya Sabato ameingia kwenye sinagogi. Biblia ina kama
Kama ilivyokuwa desturi yake.
kawaida. Wasabato, naomba mnisikilize. Kawaida ya Yesu Sabato, kila siku anaingia kwenye sinagogi. Sinagogi ni nini? Biblia isitoe jibu.
Sinagogi maana yake
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
ni msikiti.
Takbir. Hawaamini hawa hapa, wanasema hapana.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa Biblia hii labda ifutike hii hapa. Nye hamsomewi. Rudia tena.
Sinagogi, sinagogi maana yake
Rudia tena. Nini?
maana yake ni msikiti.
Ni nini? Mwenyekiti, chukua maiki. Tuliza watu wako.
Mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Si mna walimu hapa mbele au mnataka kuwa walimu pia? Tukupandishe basi. Kama walimu hapo mnawaamini, tuwaache, baadaye watakuja kumrekebisha nani? Sheikh Mazinge, au sio? Aya kwa haya, vitabu viko hapa, vitabu viko hapo, vitasema. Karibu mwalimu.
Mimi nashangaa, mimi nasoma Biblia mnayotumia kwenye sinagogi lenu humu. Sasa mnanipinga hata mimi. Yesu aliingia kwenye sinagogi, hakuna aya toka dunia imeumbwa mpaka itakwisha. Yesu katia mguu wake kanisani. Ikipatikana mimi leo hapa murtadi kama hao wengine. Haipo. Mimi ndio profesa hii vitabu, haipo. Yaani iwepo aya Yesu kaingia kwenye kanisa, mimi niache? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mathayo 19:11-29. Mimi najifunza kwa Yesu kaingia msikitini. Kila aliyeingia msikitini anamfuata Yesu. Huyu bwana ametoa aya. Kuna mtu mmoja hapa akaja akalaumu, oh, kazi yenu michango.
Jamani, hivi kwa nini 12:6 Mathayo, alafu narudi na mimi nafanya na summarize dakika 5 tu. Hatupati dini hapa Ukristo wala usabato mpaka kiyama. Soma hiyo 6 Mathayo.
12 Mathayo inasema 12:6 Mathayo
Msikilizeni Yesu. Mathayo.
Mathayo Mathayo ya Kenya hiyo inasema, lakini nawaambieni kwamba
Inasemaje? Yesu anasema, lakini nawaambieni kwamba
hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
naam.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama mngelijua maneno yake haya,
nataka rehema wala si sadaka.
nataka rehema. Yesu ndio hataki sadaka. Yesu anataka rahma, hataki sadaka. Yesu anakataa, hataki sadaka. Ukiona mchungaji anachangisha, muulize wapi umepata. Yesu mwenyewe hataki. 911 Qur'ani
9:111 tumsikilize Allah sasa. 111 Al-Karim inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
anasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
Na
naam,
inasema Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao
naam. Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao.
na mali zao, watoe nafsi zao
Watoe nafsi zao na mali zao kufanyeje?
na mali zao katika kuipigania dini.
Acha roho mbaya.
Takbir! Oh, mbaya.
Waislamu takbiri. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
903 Qur'ani inasemaje?
Inasema chukua sadaka katika mali zao Waislamu, kisha uwasafishe
Kwa kina nani? Safi. Basi mimi siwezi kupata dhambi kwa kuacha sadaka.
na kuwatakasa kwa ajili ya hizo sadaka zao, na uwataje kuwataja kwa uzuri mbele yangu, na uwaombee
Jana. Endelea. Nini? Nini?
dua.
Ruksa. Ruksa. Yesu anasema hataki sadaka. Kidume kaja hapa hajatoa aya Ukristo ni dini, katoa. Hebu ngoja tu kwanza nyinyi hivi hivi 4:25 Yohana.
Naam, 4:25 Yohana.
4:25 Yohana. Nyinyi wachungaji, nyinyi wa Tanzania nzima wa Sabato, njoni msome kwangu. 4:25.
Naam, wajifunze kwako.
Lazima mjifunze kwa Sheikh Professor DT. Soma hiyo.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia
najua ya kuwa yuaja Masihi
afanyeje? Nani?
aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Nani? Ehe. Ehe. Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninasema nawe ndiye.
Nini? Ndiye. Yule mama anasema tunajua mtu aitwaye Kristo. Kristo ni jina, sio dini.
Takbir.
Mimi naitwa Mazinge, uweze kusema Mazinge ni dini. Wapi aya kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, Ukristo ni dini? Ndio mnachukua jina la Mungu wenu mnafanya dini. Angalia na hawa Sabato. Sabato ni siku ya saba. Sabato ni siku, sio dini. Kama kuna mtu atapinga hapa niambie. Sabato ni siku ya saba, haiwezi kuwa. Kwa mfano Mama Samia atatuambia pumzikeni Ijumaa kwa sababu ya corona, alafu tunasema Ijumaa ni dini. Impossible. Cheche ya waasi.
Inasema
Ukurasa
wa 28
alisoma maisha ya mtume hapa. Tunasoma cheche ya waasi, ukurasa wa 28.
inasema nani?
Inasemaje? Anza juu. Anza juu.
Najibu iko hapa.
Anza juu.
Inaanza wa Sabato.
Nini? Wasabato. Cheche ya waasi, kitabu cha Wakristo hicho. Wasabato.
Nani wa Sabato?
Ndiyo.
Ni dhehebu Lililoanzishwa na mama mmoja
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja nani?
aitwaye E.G. White katika mji wa Michigan huko Amerika.
White. Wa wapi? Mwaka gani? Tubiri. Dini yenu mmeanzishiwa na mwanamke, sio Bi Hadija. Wala Bi Hadija huyu kamsema alikuwa mtu wa kwanza ulimwenguni. Ndiyo, hata Tanzania tunapata klabu ya kwanza kwa mwaka huu, Simba, Yanga, lakini zamani zilikuwepo. Kwa hiyo Hadija alikuwa mtume wa kwanza. Tena amesema alisilimu. Kama alisilimu, maana yake aliukuta Uislamu. Kwa hiyo aliingia, sio kama kaanzisha. Mmeanzishiwa dini na mwanamke Magdalene Helen White. Na Biblia inasemaje? Na wanawake wanyamaze ndani ya kanisa, hawana ruksa kunena. Wakiwa na shida wakawaulize wanaume wao nyumbani. Nyinyi wanawake wa Kisabato mnaoimba nyinyi kuni za moto. Alafu unajua hakuna kitu mimi ninachopenda rafiki yangu, kama nikimuona mtu kaulizwa swali hapa anashindwa kujibu. Mimi naweza nikala ahadi ya uongo, mimi nataka niende motoni. Ukiona nimeweka ahadi, maana vitabu vyote nimesoma vyote hapa. Amos 5:21.
Na mnasema
Amos 5:21.
mimi nazichukia sikukuu zenu,
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
nazidharau,
nazidharau.
sitopendezwa na makusanyiko yenu ya dini.
Safi.
Niondoleeni, niondoleeni, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, maana
Nini? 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 Halafu nini?
sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Full stop. Kila anaimba amekula hasara. Mungu wa kwenye Biblia huyo hataki vinanda vyenu wala sauti. Ndio maana unakuta msikitini silence. Huyu jamaa kaja hapa kasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha haisemwi vile. Unasoma Suratul Fatiha utafikiri Jibril kateremka kwako. Haisemwi vile. Suratul Fatiha inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Njia. Kwa hiyo hii njia ni Uislamu. Sasa ukija mara ya pili, atakayepanda atoe andiko. Na hii dini ya Kikristo au hii dini ya Wasabato ndiyo njia ya Bwana Yesu. Mtanielewa? Wananielewa watu hawana nyinyi mtanielewa.
Takbir.
Anasema Muhammad anangoja, huyu bwana huyu anangoja adhabu 32:30. Eti mtume anangoja adhabu, mtume anangoja adhabu.
Naam, inasema basi wapuuzilie mbali na ngoja upate mema ulioahidiwa, mema ulioahidiwa.
Fanya haraka nimalize. Naam. Naam. Naam.
Hakika wao pia wanangoja walioahidiwa.
Wanangoja walioahidiwa. Nini alichoahidiwa mtume? 40 40 Qur'an.
Naam, 40
40 40 Qur'ani. 40 40 Qur'an.
inasema afanye ubaya, afanye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye mema akiwa mwanamume
Hey! Afanyaye ubaya, afanyaye ubaya sawa, afanyaye mema, akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu.
au mwanamke naye ni Muislamu. Waislamu mikono hicho.
Endelea, ni Muislamu, ni Muislamu, endelea.
Naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao
Naam, basi hao
wataingia peponi.
takbir. Na ndio maana salamu alaikum.
Wa alaikum salam.